Ambapo wachezaji wa kikosi cha JKT Tanzania tayari wameanza kufanya mazoezi mepesi ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison utakaochezwa Novemba 24 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Wakati huo huo, uwanja huo uko kwenye marekebisho, lengo ikiwa ni kuwekwa viti ili kuweza kuboresha muonekano mzuri zaidi. Huyu hapa Masau Bwire ambaye ni afisa habari kwa undani wa taarifa hiyo.
Wachezaji wetu wanaendelea vizuri na tayari walikuwa chini ya uangalizi wa madaktari, lakini tayari wamekwisha anza kufanya mazoezi mepesi. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, timu iko kambini, wanaendelea na maandalizi ya mechi zinazokuja, japo kwa sasa bado wachezaji wetu wako katika hali ya kufanya mazoezi mepesi. Naposema mazoezi mepesi, maana yake mwili uzoee, viungo vile vishikane. Kishaanza mazoezi mepesi, kinachofuata basi ni kuwa ngangali. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wanarejea katika hali ya kawaida na tufanye vyema katika michezo inayokuja. Sasa mechi inayofuata kwa mujibu wa ratiba ni mechi dhidi ya Tanzania Prisons, mechi ambayo itachezwa tarehe 24 ya mwezi wa 11 katika uwanja wetu wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa mujibu wa ratiba. Sasa mpaka tarehe 24 tuna imani kwamba wachezaji wetu watakuwa wameimarika, wachezaji wetu watakuwa wamefanya mazoezi ya kutosha na tutaweza kukabiliana na ugumu, uzito, ushindani wa mechi hiyo. Utakapokuwa umekamilika, majukwaa yake yote haya yamekaa sawa, kwa sababu lengo ni kuweka viti. Sasa hivi tunatandaza mabati hayo, lakini lengo kubwa kwamba mtandazo huu wa mabati, mabenchi utakapokuwa umekamilika, vitawekwa viti ili watu wakae katika hali nzuri, na viti vitakavyoweka hapa ni viti standard vya aina yake. Mtu akikaa aone kama amekaa kweli, anapata burudani tangu kukaa mpaka kwenye pitch. Tutakuwa na watazamaji kati ya 15,000 na 20,000, 15,000 na 20,000 wataweza kuketi katika hali ambayo kila mmoja atapenda na atafurahi. Na kikubwa alichosisitiza na alichohimiza na kupongeza Mheshimiwa Waziri ni pale sehemu ya VVIP, akasema ni bora kuliko ubora wenyewe ulivyo. Kwa hiyo ni uwanja wa kipekee sana, ni uwanja wa aina yake. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuhakikisha hali hiyo inaendelea kuwa bora zaidi. Ndio sababu kila ukija unakuta kuna maboresho makubwa. Hakuna kulala, kila kukicha uwanja unatazamwa, uwanja unatengenezwa, uwanja unakuwa katika ubora wa hali ya juu.
Tumemsikia Masau Bwire ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha JKT Tanzania akiweza kutufahamisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa juu ya hali za wachezaji wao, ambapo tunakumbuka walipata ajali wakitokea hapa makao makuu ya nchi kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Walimazabibu. Kwa sasa ni mazoezi mepesi mepesi ya kuhakikisha wanarejesha nguvu kabla ya kufikia Novemba 24 ambapo watakuwa dimbani dhidi ya Tanzania Prison kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC. Sambamba na hilo pia ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao upo kwenye marekebisho. Lengo hasa ni kuhakikisha uwanja huo unawekwa viti na kuwa na muonekano mzuri zaidi ya sasa.
Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu hakuna kitu muhimu kama kuwa na eneo zuri la kuchezea, kwa sababu unajua sio yani sisi sio kwamba tu ni kile kipande kidogo pale ndani cha kuchezea labda ndo kinatakiwa kipewe nafasi kubwa ya kutunzwa na vitu kama hivyo. Tunaposema kwamba huu ni uwanja mzuri, tunaangalia katika majumuisho. Tunaangalia una viti vizuri, tunaangalia pitch, tunaangalia una washroom nzuri, yani tunaangalia kwa ujumla kila kitu ambacho kinatakiwa kiwe kwenye uwanja. Na ndio maana hata ikifika kipindi msimu timu zinafanya timu ile ya inspection, nafikiri ya bodi ya ligi ambayo huwa inaangalia ubora wa viwanja, hawaangalii tu pitch peke yake. Kwa hiyo kama tutakuwa na timu nyingi ambazo zitakuwa na miundombinu ambayo ipo kwenye standard fulani, hatuwezi kusema kwamba tutakuwa na standard ile kubwa kama ambavyo tunaona kwenye ligi kubwa za Afrika kama Afrika ya Kusini, ukienda labda ukanda ule wa UNAF kule, Al Ahly kwenye ligi ya Egypt, Algeria na Morocco. Lakini tunaweza tukawa na standard fulani ya ligi kuu, kwa sababu unajua ligi yetu pia sasa hivi inafuatiliwa sana.
Yeah.
Sasa kucheza kwenye viwanja vingi ambavyo kamera inaonyesha, kuna mtu anasema haya ni mashamba ya mpunga, inakuwa sio sawa, kwa sababu tayari tumeshatengeneza taswira fulani ya kibiashara. Unaposema kwamba hii ni ligi bora katika zile ligi 10 Afrika ambayo ina nchi zaidi ya 50, manake kuna namna ambavyo tunatakiwa tujiportray kama nchi kwenye ligi yetu, hasa kwenye eneo la miundombinu.
Yeah.
Ni moja ya changamoto kubwa, kwa sababu ukifanya utafiti kwenye tafiti nyingi ambazo zimefanyika, moja ya changamoto kubwa ya mpira wa Afrika ni swala la miundombinu. Na ndio maana hata wakati Motsepe amekuja na idea ya African Super League, ilikuwa lengo mama ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo zinaweza kupatikana fedha ambazo kwa namna moja ama nyingine zitasaidia kwenye maboresho ya kimsingi ya miundombinu kwenye ligi mbalimbali Afrika, hasa kwenye zile timu ambazo zitakuwa zinapata pia nafasi ya kushiriki mara kwa mara, kwa sababu kutakuwa na cycle kubwa, fedha zinazunguka. Simba atapata hizo fedha, Young Africans na yoyote atakayepata nafasi ya kushiriki kwenye yale mashindano. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni muhimu sana kuwa na viwanja vingi ambavyo vipo kwenye standard ambayo tunaweza tukasema kweli hii standard ni ya ligi ambayo inashika nafasi ya 6 Afrika.